E bwana, mambo vipi na kuaje leo kwenye usiku wa miaka 20 ya ODM? Niko na mwamba anajulikana kama Dogo Richie, ukipenda Richie. Inakuaje mzee wa X?
Eh bwana, safi.
Unyama?
Unyama sana mzee.
Safi sana. Leo najisikiaje katika huu usiku wa miaka 20 ya kumwenzi Raila Amolo Odinga?
Yeah, najisikia poa kuwa part and parcel ya hii journey ya Raila, unajua, kwa sababu ametuleta democracy, tunaweza ongea kwenye vitu ambavyo havikuwa vinaongeleka zamani. Shona, so tunamuenzi, tunamsherekea na tunaendeleza legacy ya Raila yapo.
Safi sana. Mimi nataka uniambie sasa, leo nimekuona kwenye posta ndio maana nikaruka hapa kwa ajili ya kupiga naye story. Nataka nijue sasa mipango ya kuja hapa ilikuwa ni vipi vipi? Nani kakucheki, nani amekupea information full kwa ajili ya kufika kwenye event leo?
Ya bwana, mimi nimechekiwa na Amur Baby ambaye ni head of entertainment Mombasa County. Akana mwanangu, kuna jambo hili kwa niko jiji nafanya promotion ya ngoma yangu wa X. Akanambia shuka Mombasa tuje tusherekee pamoja 20 years anniversary ya ODM. Ya nimeingia leo na nimekuwa hapa tunaendeleza sheshi.
Safi sana. Tukiongelea bwana X ni ngoma moja kubwa sana ambayo mapokezi yalikuwa ni makubwa sana. Unyama ni mwingi sana. Mimi nataka uniambie sasa katika ile video production kwa nini uliamua kuwashirikisha baadhi ya mastaa kama vile Kylo the Beat Killer na Mama Fatuma katika ile video?
Ya unajua mziki unabadilika, mziki una change kabisa. Ukiangalia sasa hivi nguvu nyingi kwa TikTok influencers. So I'm trying ku change hiyo direction eh? Kwamba natumia influencers, natumia watu ambao wana umaarufu ili walete numbers, na nashukuru Kailo, Mama Fatma, Nyevu Fondo walikuwa part and parcel of the video na ikawa successful. Yeah kabisa. Yeah.
Waliondoka na shilingi ngapi ngapi pale, kwa sababu jamaa celeb kwenye video moja unyama sana.
Yeah, nimewalipa, siwezi sema kiasi ama kiwango, lakini nimewalipa na nashukuru walideliver. Mambo yanaendelea kama kawa. Alikuwa Beka Ruga alikuwa iwepo, lakini ile tuna shoot akawa ameibiwa. So ushaona alikuwa amejipanga sana.
Na ilikuwa ushamwekelea do tayari.
Alikuwa nishamwekea do tayari.
Aliregesha.
Bado hajaregesha, lakini mimi naamini ni kama vile pole yangu, yani nimempatia pole kwa ule msiba ambao alipata. Yeah.
Na baada ya kwamba labda alipata ule msiba alikucheka kwambia bwana Rich, mimi sitaweza kufika kwenye shooting sababu ABCD.
Yeah, aliniambia bro, nimeibiwa everything. Sasa hii sitaweza kushoot kwa sababu niko stranded. Na baada ya kama masaa fulani nikaona amepostiwa ameibiwa kikweli.
Sure. Ile ex bwana, mimi nataka uniambie ni special dedication kwa mtu mamazi wako ambao umeshaachana naye ama hii inakoaje?
Haya ni idea tu. Watu wengi wamefanya ngoma za ex eh? Lakini mimi nilitaka kufanya different. Shaona, ndio maana yangu ina impact kwa sababu gani nimefanya kinjia nyingine. Watu wanaponda ma ex lakini hawakuponda kama venye mimi nime. Ukimwambia ex wako ana sura mbaya na mko mnaishi pamoja, unaona inaleta issue. Ushaona? Ukimwambia ex wako alikuwa hana shape na kwa mnaishi naye pamoja, ni njia ya kutoa machungu kwa mtu ambaye alifanywa mambo ambayo sio na mwenzake. Ushaona? Kwa hivyo mtu akisikia anajiconsole kwamba kumbe kuna mtu ama Dogo Richie pia anaweza pitia kama mimi. So wale ambao waliachwa kwa njia mbaya nimewaconsole through ex. Yeah.
Pale kwenye ile ngoma pale ulikuwa unajaribu kumwongelea mpenzi wako ambao ushaachana naye. Lakini kwenye poster tunamwona Dogo Richie akiwa na mbwa. Mimi sijajua ile ilikuwa inamaanisha nini bro.
Yaani kwamba naeleza kuhusu humanity, yani sasa hivi imefikia mahali mnyama na thamani kuliko binadamu. Nimeona cases nyingi, mtu anamfundisha mtoto wa kike ana graduate alafu anakuja achwa. Unaona? Yaani relationship nyingi hazina utu, watu wanatumiana tu. So afadhali ufuge umbwa ambaye atakulinda, ushaona? Afadhali ufuge umbwa ambaye anajua thamani yako kuliko mtu ambaye hajui thamani yako. Ndio maana nikasema kati ya ex na umbwa nachagua nani? Umbwa, bora umbwa.
Na mnyama wako ambao unapenda sana kumfuga, je, mbwa yuko miongoni kwa wale wanyama ambao unawapenda?
Ya, ile dogi langu lile.
Lile ndogi lako? Yaitwa nani yule mbwa?
Yule anaitwa Rocky, nimemuita Rocky, lakini ni umbwa ambaye hana miaka mingi, ushaona, lakini ni bonge la jibwa, ana wenzake pia, na pia anawakodisha watu, mtu akitaka kumtumia kwa video ani inbox.
Safi. Dogo Richie bana, ulikuwa kwenye management ya Kaya. Lakini baadaye tukaona kwamba Dogo Richie amejisogeza kuendelea na maisha yake mengine. Lakini baadhi ya watu pia baada ya kuwa umefanya press za interviews kadhaa na media kama Captain Nyota TV na Tizo Media, interviews zilienda sana viral na baadhi ya watu ambao wameona zile interview walisema kwamba haufai kuongelea vibaya mahali ambapo wewe ulitokea. Mimi nataka uniambie ama uweke wazi hapa live na Dizo Rhova TV. Kuna ubaya wote ambao ulifanya ama unaongea ubaya au ni kwa sababu huo ndio ukweli husika ulioko pale Kaya?
Ya, nilisema sina shida na Kaya Records, na shida na mtu mmoja individual nikamtaja.
Kaya imenisaidia hizo mavideo kubwa kubwa, makolabo nimefanya, so sina shida na Kaya Records, no, wala sina shida na mwekezaji, na shida na one of the team members ambao walikuwa wamepatiwa majukumu ya kuni manage. Alikuwa na kaza sana na mimi nimemsamehe, na kwa roho yangu yani niko roho safi sana, yani nilimsamehe na nimesahau. Sasa tunapiga mashow kila kukikicha na show 21st na show 20, yani mashow kibao ndugu yangu. Kwa hivyo neema zimefunguka na naendelea na maisha. Yeah, X imetoka ikiwa ni nimefanya mwenyewe, yani mimi kama Reclam Entertainment nimefanya mwenyewe nikiwa na wife wangu pia, ushaona, nikiwa na Solomon Zuli, watu kibao Samamani ambao ni friends tu wamenisupport. Yeah, kabisa.
Safi sana, unyama ni mwingi. Until next time guys, Dogo Richie yuko on stage hapo. Unyama ni mwingi sana. Big up sana. Bye.